Hello, my top fans. Welcome to Youth Corner Show. Na leo tuko na vitu moto moto. Remember we told you tuna hii wiki we got you.
Mwecheche.
We got you, my people. Na leo tuko na
It's your girl Lizzy, the baddest media baddie wewe.
Hey, the baddest.
Hapana cheza.
Unasikia intro? The baddest, eh?
Manze.
Na leo, by the way, tuko na guest.
Ah.
Guess what? Anaitwa Top Boy Vic. Eh, ushaisikia hiyo jina?
Mwenyewe. Ai.
Najua mjaisikia. Tuko na Vicky mwenyewe, eh?
In the building.
Top Boy.
Hiyo jina ulitoa wapi jamani?
Hmm? Hey!
Mda kujua pale nitoa jina.
Jina jameni.
Eh.
Zangu kuja na ndege.
Ai, Vicky. Top boy.
Yangu ilikuja na ndege.
Hii top boy ulitoa wapi?
Top Boy.
Usikii gari ni kama niletwa na visa.
Eh.
Walai.
Lakini nafurahi, unajua napenda kuwa always on the top. Kwa line guys, kwa line.
Oh, eh. Ai, hapo always on the top.
So uko pale.
Nilikuwa nimepredict.
Kwa line tu.
Yeah.
Na Vicky leo na glow rada, siri ni gani?
Yeah.
Eh?
Ni God alafu
Ah, ah.
Ni God.
ni God.
Alafu kuna kamrembo huko behind. Hmm?
Ah, ni God na do.
Anakwambia
Sema do.
Hata unaweza salimia mrembo wako hapo hivyo.
salimia mrembo, mrembo.
Eh, tuma salamu kule Shimalavandu.
Mrembo.
What's up my fans? My fans mko poa.
Ah, ah.
Si fans. Ah.
Unaharibu. Tumesema salimia mrembo, si fans. Salimia mrembo.
Nakwambia akikam through ndawaleta muone soon.
Msupa kutoka Bungoma. Ah, Vicky unataka kusema uko
Ai, Vicky.
Soon.
single?
Ni God. Unajua sasa hii.
Ah,
Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai.
mambo haiendi.
Sasa hii hatuwezi predict.
Mambo haiendi. Relationship imeleta shida. Hadi Vicky ako single jameni.
Imekuwa
Guys,
Yes.
noma.
mtafutie Vicky.
Hata tukiwa hapo on the topic of relationship, tunaona next month watu wa campus, watoto wa campus watakuwa wanakuwa placed, watakuwa wanaitwa kwa zile universities zenye wamechagua. Na unajua tukienda pale campus, one of the major things yenye watu wanafanyanga ni kukua in a relationship, which brings us to the topic ya leo.
Na kwanza sahi, by the way, si unajua mafreshers wanaingia venye umesema. Hmm? Wanangojwa. Eh?
Nimeona wamesema third years ni wa mama.
Ah, ah, si third years wamezeeka. Au ni wamama.
Enyewe mtoke soko.
Second years washatoka kwa system. Kuna mafreshers sasa. Fresh from the lake.
Ah.
Eh? Watoto yom.
Watoto yom.
Watoto yom wanaingia, eh?
Unasema menu na change.
Menu na change, eh?
Victor, sijui ukiwa hapa kama mgeni wetu, najua hii ni mambo umezoea sana.
Eh? Aha. Gani ukisema mambo na aha.
Hii mambo ya kungojea hii mambo ya kungojea freshers kwa sasa umewapangiaje wewe na wenzako?
Okay, so acha niseme kama mimi. Acha niongee, unajua vile ni story ya campus. Unajua vile campus ukuanga. Lakini hata nyinyi mnajua there is no unaweza kula Monday skuma, Tuesday skuma, Wednesday skuma. Lazima uchange tu meal. Kuna siku unaweka nyama, Wednesday unaamua pizza.
Alafu Friday unarudia msukuma yako.
Ah, hiyo si wanatupima bana. Hiyo mnatupima.
Hiyo ni mbaya.
You tell me, mbona uamui kumwacha sahi?
Hmm?
By the way, ndio maana uko single. Ah, sasa nimepata answer.
Mm? Ah, si hivyo.
Ushavunja ndoa, sasa unangoja ingine inakuja, eh? Unaanza mapema ndio isifike.
Amesema new beginnings.
Ah, si new beginning.
New semester, new beginnings.
Ah, so unasema kama lazima uke pali uko poa, kama kitu iwako unaenda pali kuna work. Sasa hii ni time unakuwa happy, good vibes.
Ai, uko. Sasa ai.
Hii story ati
Ndio maana naona maluku ziko mpya.
Wameamua
Mnangoja.
Usikii
kutesa sana.
Mmeamua kututesa.
kwa hivi kila siku. Si ati juu kuna new menu tuna change menu. Ah, mimi kwa hivi kila siku guys.
Ah, uko sure?
Mambo yako.
Ah, ah.
Uliza watu wananijua.
I doubt.
Watakwambia.
But the question is, hizi relationships za campus, why do they begin in the first place? Zinaanzianga wapi? Is it kukua idol ama ni true love? Una believe kama unaweza pata true love pale campus?
True love huko naye hakuna.
Hakuna.
Ah, watu wapendane.
No true love there. No true love. I'm telling you, my people.
Watu
Uh-huh.
Ati sasa uko na mtu wa campus, unajua ati sasa atakupea true love. Hiyo inaishia huko kwa campus.
Yeah.
Lakini ukishatoka hapa nje huko unaanza fresh.
Peke yako.
But tuna situations zenye unapata wase umeoana after campus.
Yes.
Watu wamepiga
Ah.
Actually hata kuna wenye wali
wamefanya harusi.
Lakini but 10%. But 90% hakunanga penye mnaenda.
Na, ni kupimana tu na ku waste time.
Ah, hiyo mnapimana, mnabana ufala. Mna waste time.
But I think most of these relationships zinaanzanga juu ya kukua idle. Kukosa kitu ya kufanya, maybe class, especially ukiwa pale campus, maybe hauna classes, kuna classes kama tatu in a week.
Unapata classes haziko.
The rest of the time uko free. What do you think?
So mnasema love ya campus ni idleness.
Mapenzi. Yeah. Me I can say.
Zi, but watu wako serious wameinvest mpaka kwa love.
Na zingine ni mapia pressure.
Watu wameinvest huku nje.
Eh? Unaona beshte yako fulani, eh?
Ako na kijana hapo, kako na V8, eh? Kijana ako na pesa.
Eh, mbona usitafute mtu?
Alafu sasa kuna wewe. Ah, mbona usiingie kwa relationship? Utaingia tu.
Unaingia.
But wengine sisi tunaingianga for fun. Mjibambe, tuende sherehe, tupige sherehe, tulewe, tufanye nini.
So hiyo si relationship. Hapo uko umeenda enta kwa campus.
Si hiyo ni relationship. We are in a relationship.
Upeleka entertainment.
Tunasaidiana. Tunasaidiana in different ways. Eh, kuna kusaidiana ama ni aje Liz?
Kuna kusaidiana kweli?
Ah,
Au ile
Hapa kuna kusaidiana.
tunasaidiana.
scratch my back, I scratch yours.
Scratch my back, I scratch yours.
Wewe umefall in love na msee ndio akupeleke sherehe.
Eh?
Si
Unamsaidiaje? Unamsaidiaje? Wewe unataka tu sherehe.
Sa Flavia nikikuuliza.
si sherehe tu peke yake.
Flavia nikuulize.
Tunaweza saidiana in many ways. Hey, jameni, mbona mnataka ni
Flavia nikikuuliza.
I got you, I got you, I got you.
elaborate?
Ukipata mtu, let's say sasa huyo mtu mwenye mnapiga na yeye sherehe, you're having a good time, then mmemaliza campus bado mko in good terms, utaoa huyo?
Lakini mi siwezi tikia kuwa mtu anapiga sherehe pia the first place. So tunajibamba tu naye.
Yeah. Sa Kenya mapasta ni wangapi?
Yeye aende kwa mama yake.
Natafuta mtu ameokoka, mwenye anaenda
Ja,
Bas.
kanisa, yule mwisdem mwenye anavaa suti.
Bas.
Wewe ndio umepotea sasa.
Kwaya, wakwaya. Wakwaya.
Kwanza yule wa kwaya.
Nyinyi ndio umepotea la hizo udanganya.
See, that's what the men do actually.
Do you know this Kenya like 10% ya description yako ina fall under 10% ya Kenyans still existing. Jua wengine kama si sherehe, lakini mbona uende mtu ujui nini yake, fedha zake vile ana behave. Kuna unaangalia amevaa suti.
Tutajuana. Siku sasa ndio ile maana tunakuanga na ile courtship, eh?
Yeah, ile period.
Hapo sasa ndo tunajuana.
Atazificha stori zake ndani ya suti. Wewe kuja afadhali mimi unanijua napigaga sherehe, vitu zangu nafanya vizuri, mimi nafanyanga this and this. At least mnanijua hapo, unajua vile tuta flow. At least kitu ita last.
Sepo.
Lakini mbona nikuwe naona unapiga sherehe? Hiyo tutasumbuana.
Kweli upendi sherehe?
Juu
Upendi sherehe?
Okay, si sipendi, but ikifika hapo umoja, ikifika kwa marriage sasa lazima tukue serious. Hakuna ile utatoka kwa nyumba tunaenda kupiga sherehe. Okay.
Na in most cases mdem anaweza settle, anaweza tulia, but a man mwenye ako into sherehe sana haezi.
Ehe. Juu huyo
What's stopping you?
Hapana.
umejua si as ladies mtoto anaweza tu humble.
Listen guys.
Juu huwezi acha mtoto wako hapo atunaenda kupiga sherehe.
True.
Eh?
Sasa vile mnajitetea mtu hii pia mimi as a man life inatoa humble. Sisi mimi nafaa kutafutia mtu hii.
Hakuna.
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 Mimi nafaa kutafutia
Hakuna kitu kama
Kwa
mtu hii.
hiyo.
zile clubs zote zenye umeenda, wababa ndio wengi than the
Ushaona mama?
Ah, unasema kuna wamama wa
wamama.
Na lakini mbona wabebage mabibi
V8 huku nje.
Hata kama wako ni kidogo, but wababa ndo wamejaa kwa hizi clubs.
zao?
Nini inawastopisha kuenda kwa clubs?
Hakuna.
Ah, babas wakienda. Oh, that's a good idea. Si babas wameja club. Ehe, wanachukua kina nani? Si maben.
Wanachukua
But that's not the point. The point ni the point ni
Ah, you know point.
Lakini we mwanaume, mbona uache bibi yako kwa nyumba uende kutafute msichana mwingine? Si ubebe bibi yako uende naye kwa club, mpige sherehe.
I'm telling you.
Kama ni kwenda kupiga sherehe, go and endeni mkapige sherehe nyi wote.
Mimi naambia hakuna kitu ngumu kama kusettle kwa marriage. Unasikia ngule mtu amekubo. Huyu sijui huyu wife wa sahi.
Victor, nakuona.
Ai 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 ai.
Nakuona.
Sijui kwa nini hiyo stage ya kukatiana inakuanga kila kitu. Huoni hizo red flags, huoni flaws za huyo mtu. Lakini akishaingia kwa marriage, mtu anaongea unasikia huyu anasema nini?
Unachoka.
Hata anafikirianga huyu nini niliona kwa huyu?
Anaongeanga hivyo.
Ai, na hii mapua yake ilikuwanga hivyo kutoka 2025.
Sasa hiyo ndo anaanza kunotice vitu zenye si sawa.
Yo.
Yeah.
Anasema, lakini mbona aja nini kama yule nani? Eh?
Sasa umeona swali yako pia unajijibu mwenyewe kwa nini men wanakuwa na opt kwenda club.
Lakini
But hata kama wanaenda, si ati ni it's a good thing. Yenye inatuleta kwa point ya the red flags na the green flags in a relationship. Juu hata kama tutasema nini, hizi relationships za campus haziwezi isha. Hata haziwezi isha.
Azizi.
So mnakuwa tu careful, unaangalia the red flags na the green flags. Me personally, my greenest flag, tukianza na green flags, ni communication. Mtu mwenye anajua kucommunicate vizuri, ai, that's my greenest flag.
Communication is very
How
Very important.
important. Juu huwezi niambia uko kwa relationship na you don't want to communicate.
communication? So how do you expect to be communicated?
True. Eh?
Like how many times per day?
No, not that.
Okay, ile
Okay, see that kind of communication. Okay, pia hiyo ina account, but kuna hii communication ya let's say something is wrong, maybe umenikosea, maybe nimekukosea. Alafu nakuja na kuna kuuliza, Victor, kwani ni nini umefura, uongei, uongei? Alafu unasema hakuna, niko sawa. Unapea mtu silent treatment of a month. So that's, yeah.
Kuna meno na vivo?
Kuna wenye wanakuanga na umama.
Ah. Ai. Mama aje, si rahisi.
So that kind of communication. So mtu mwenye anaweza kucommunicate effectively, hata mimi kama mimi nimekosewa na najua venye nitakuja nikwambie, by the way, hapa na hapa ulifanya hivi. So that kind of communication.
Ah, hiyo jua hiyo ni to your perspective. Like many ladies want kwa communication aje. Chali yangu anafaa nipigie. Aniambie morning.
Lunch umekula nini? Aniambie good night, evening. Maybe I'm busy.
Hiyo si watu wamemachua.
I'm busy. So, no, this is a campus relationship. That is how watu wa campus wana expect ikue. Kuna dem ata expect niko online, labda nafanya shughuli yangu. Atakuja kuniuliza baadaye, ulikuwa online huko unaniongelesha. Unaona?
Sasa hapo ndio communication inaingililia juu napata unasema, unamwambia yes, niko online but kuna kitu unafanya, kindly tunaweza ongea baadaye.
Amejam like literally. But
You communicate.
Have a nice day. Hiyo
women, you're not understanding that thing. Huwa muelewi hiyo kitu, mtakangi
Umejua shida yenyu,
the
kuelewa.
nyinyi hamtaki.
moment unaelezea mtu vizuri na kama huyo mtu ataelewa ni sawa, huyo ni mtu mzuri, lakini kama kuna huyo mtu aelewi pia yako na personality issue.
But the problem with these men, watakangi kusema kama uko busy, say you are busy. Si tunanyamaza mtu ajijazie peke yake.
Na useme you are busy doing what yao.
You are busy doing what exactly at the first place?
Ah, hiyo washa jua schedule yangu. Mi kwa job.
Ah ah.
Mi kwa job like
Z.
Sasa nitajuaje kama hujaniambia?
Monday,
Unaniambia sahi?
No, you tell me, Flavia.
Sahi niko busy Flavia, sahi niko busy.
Yeah.
I'll check up on you at this time.
Hiyo
Tutaongea.
Tutaongea masaa fulani.
story unafaa uko ulishajua.
Understand? Ah ah.
Hapana.
Tumekuwa nayo siku nikwambia kesho.
Si tu huwezi
Utapata msupako alienda hivyo bana.
Ai.
Alipata mtu anaweza communicate.
Alafu by the way, do you know what? Hiyo time utaki kucommunicate. No, kuna mtu anaanza kucommunicate. Kuna kwanza anamtext each and every time. Eh? Utanyang'anywa.
But do you know what ladies don't know? It's so much rare if the men communication in the chini. Itamaanisha there is someone else getting the communication more better than that. So if you walk, meaning your replacement is
Exactly.
Exactly.
on the way.
Eh.
Exactly.
Unasikia venye mnajisema?
Yeah.
Men are
I know, it's your replacement is the way. So ukisema you're walking, pia your replacement is coming. So itakuwa
Oh, so tukiona mwanaume amenyamaza.
ah, sijasema hivyo.
Hapana, hivyo ndo amesema.
Hivyo ndo umesema.
Hivyo ndo umesema.
So tukiona amenyamaza, kuna mtu.
Ukiona mwanaume amepunguza communication, unajua kuna mwingine anapata communication.
Kuna mwingine.
We msiende kuachwa mseme mimi ndo
Exactly.
Hizo ni bro code.
nilisema.
Hizo ndo bro codes.
Thank you for that.
Haiwezi bro code, just as just says.
But unaweza tuambia green flags zenye wewe unaonanga ni green flags.
Ushatupea leakage.
Yaani ile kitu yenye unaonanga mtu akifanya ni mzuri sana in a relationship.
Yeah. Mi kwangu mostly in campus. Ah, wewe si mde mtu aniambie ndui hapa anakuja na lunch. Akuja asikuje kwangu mikono tupu.
Ah.
You are coming to pay me a visit.
Ooh.
Ehe.
Come with something to at hand.
So.
Wewe ufike kwanza kuniuliza, babe, nakula nini? Ah, umekuja tufanye nini basi? Niulize umekaa baby, nimekaa babe, nimekaa na hii. At least wewe umenionyesha unaweza fanya cost sharing.
Ehe.
Unajua kitu kingine?
Ati ay, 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 ay.
Ay, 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 ay. Jameni.
Cost sharing.
Cost sharing.
Ay, huyu ni wa 50-50 huyu.
Mbona isema, no, ladies mtaka ku accept mkiwa huko campus dem anipeleka kibandaski. Nikinunua chapo ya mbao anashika chapo ya mbao pia yeye.
Ehe.
Unaona? Nikishika maharagwe anashika ndengu. Tumekosea. What's bad about that, ladies? Hakuna kitu
Aye.
Wewe nakuona wewe unaweza chap dem na bills.
mbaya about that.
Huyu anaweza enda.
Huyu atakuacha na bills.
Sizikosana bills.
Ah ah.
So unasema akikuja akuje na something kwa mkono.
Yeah, come na something. Okay, even just carry a hata ni kama na chocolate snacks.
A baby mayai.
Si lazima, sijakwambia come with the whole shopping package. Don't come with the whole shopping package. Come na two snacks. Hata mimi nione, nyeu dem ni mkiari. Si hata umefika hapo unaanza tumekaa tunaanza kuangaliana sasa.
Yeah, alafu lunch rada.
Lunch rada. Unafanya nini? Wewe umekuja hapo, umekuja kuinvest kwangu.
Eh.
KCB, Equity Bank ni kwangu.
Ati amekuja kuinvest.
Ati amekuja kuinvest kwako.
Definitely. Definitely. Wewe juu.
No.
Sasa ni invest nini kwako? And you are a comrade, you don't have anything.
Ati ngoja ana invest
What do you have?
Some companies out got something, man.
nini?
You got something.
Ana invest nini kwako?
Aya. Wewe ongea, usiseme some. Talk about you.
Yes, wewe kama comrade.
Wewe kama comrade.
Ana invest kwangu aje?
Uko na nini? Yenye unasema na invest kwako from you.
Unajua ameopt lunch pale ametoka ni labda kwa na lunch, ameinama. Amekuja kwangu.
Utampikia sukuma na ugali.
Hiyo nimespend wangu.
Ah, sukuma ya 10 bob.
Nimeinvest kwake, amespend wangu.
Si ulikuwa upike anyway.
Because hiyo kitu sipendi. Mimi mdemu akuja kwangu, mimi ndo niko kwa jikoni hapo nimepiga zile ma apron za kitchen, mimi ndo na spill.
Ai, sasa zile unakuwa.
Mimi acha mimi nikwambie, mimi siwezi fanya hiyo kazi. Ati nakuja kwako ati mimi ndo napika.
Sasa unataka mimi nikupikie?
Ai, mi nakuja kama mgeni.
Najivunja mgongo huko nikifua. Ah, ah, sifa. Mimi nilikaa hivi ni cross miguu, you do the rest.
Aki walai.
Yeah.
Well,
Mtu wako anaumia.
Flavia, hebu tuambie green flags zenye unapenda.
mimi nataka mtu ananibuyia gifts, ananipeleka out, vacations,
Yes. Nini nini Maldives.
Hapo sasa, hapo hiyo ukinifanyia mimi na wewe mpaka till death do us apart.
So ukisema gift, mtu wa campus una expect akupe nini?
Ai, kwani
Ai, bana, si uko na help.
Akugift nini? Kuna levels, is expect mimi nikuletea
Si
kuna help?
V8.
uko na help.
What do you use help for?
Do you remember mi HELB yangu ilikuwa inakaa kama flash, ikishaingia hivi kwa simu ishatoka kama V1s.
Woli, hapo unaona kwa flash kile umepangia hapo unaniweka kwa hiyo nini mipango.
Ni include.
So there is no obviously, so is expect.
But yes, obviously huwezi expect hizi gifts kubwa kubwa, like something small hata.
Lakini umejua Umejua shida ya wanaume wanadhaningi lazima kuwe na millions ndio akupe gift mzuri. Unaweza kuwa hata na so ubuy ka necklace ya
Zi.
Si tuambie kama maboy child.
earrings ya chwani. That's a gift.
Hiyo level ya say ya mtu ya maboy ya campus, tuambie ni mnataka gift kama hiyo ndo nakataa sikujua.
Eh? Ah ah, umejua as girls wanapenda accessories.
Sasa ndo
You can buy earrings, necklace.
yes. Handbags, nini nini,
Yeah.
Umesema nachizia tu mbao 50, mbao 50, mbao 50.
viatu.
Spiti hapo.
Hatumaanishi hivyo.
Lakini hata ye pull up your socks.
Usiniambie utakucheza kwa mbao each and every time.
Earrings ya mdeme imetoka how much?
Ati
Ati mbao.
Expensive. Si expensive and my level. Inatoka ngapi?
Ai, Victor. Sasa Victor, nataka kusema level yako ni mbao.
Azi.
Hata wewe surely.
Umesema earrings.
Kuna vitu unaweza nibuy hata nisiwaivaa.
Ah, ah, it was for example. Doesn't mean ununulie dem yako earrings ya mbao each and every time. Ati maybe ndio hii surprise na niko na earrings ya mbao. Ah, each and every time una improve.
But hata again unaangalia kitu ya person anapenda.
Eh.
Maybe anapenda viatu Air Force ama anapenda nini?
Unataka tu force bora kiatu ni kiatu, asiulize nimetoka wapi.
Kile yeye anapenda, unambuyia tu kile yeye anapenda. So kwa Flavia, gifting very very important.
Gift. Na unanipeleka vacation.
Ai, vacation. Mimi sasa nikuulize yote mke yangu na kupeleka vacation wapi?
Si ndio? Zi, si lazima ukuwe na 10K,
Tutafika wapi?
Eh.
unakuwa tu creative. Kuna places unaweza enda, unapata hata Nakuru kuna place unaweza enda and you have a good time.
Hiyo nimespend more than 50K kufika Nakuru walai.
Si lazima. Hapana, Victor.
Ah, iwe kwenda. Kwani
Ai.
You are exaggerating yawa.
ulikuwa unaenda kuna ndege?
Like kwani tunafika Nakuru kama tumerudi?
Ah ah. Si uta nini utabuka guest
Tunafika Nakuru kama tumerudi.
Unapata kama BNB huko unapata, lakini mambo ya BNB na kwanga
house.
Sikia, mimi natoka how much?
ngori.
Actually it's expensive.
Zi, unapata BNB ya night unapata hata kuna ya 2500.
Lakini
Si bado wewe ni comrade, si ati uende uhaye za 10,000 huko.
Okay, unataka kula nini? Nikuulize tu mnataka kula nini kwa hiyo vacation? Mnataka kufanya nini?
Something nice.
Something good.
Sasa nikuulize hizo vitu nikizileta kwangu tupike itakuwa mbaya. Unajua tumesave do ya BNB.
Sasa unafikiria kama Mkikuyu.
Zi, ni comrade level hapa tunajieka. Hakuna deal na comrade. Kama ni vacation, wewe tupige nature walk, nikutoe kwa gate A ya campus, nikufikishe Narok Town.
Ai. Ati?
Nikushikie ice pop, kani ice pop ni sawa.
Guy.
Ai.
Turudi area.
We na hapana wewe.
Unaona?
We dem hata ndio maana mmeachana by the way. Liz, ndio maana ako single. Sasa now we understand.
Ndo maana ako single. Ati anapeleka msupake laps.
Ati kibandasi kukula ati ununue chapo anunue maharagwe.
Si ni vacation, nature walk, something like that. Ah, si mbaya.
Ah.
50-50 co sharing very important in a relationship.
But kama una mie kama mi naona kama una pesa, you have no business being in a relationship.
Kuwa single.
Relationship inahitaji do.
Ah. Sasa wewe umekuja do, umekuja love. Tumefall in love hapo, jaka mia do.
Love and money go hand in hand.
Ah.
Zinaenda hivi.
Unaona? Zinaenda pamoja.
Hiyo ndo sehemu sahi.
Because relationship inahitaji vitu, inahitaji dates, inahitaji gifts, inahitaji everything to spice it up.
Zina rhyme.
Haiwezi survive hivyo.
Ni sawa maboy mmesikia, lakini msiconsider hizo vitu.
Bila pesa utoboi.
Love your person, nyinyi mnajua strategy.
Unataka tu kumpenda tu hivyo bure. Eh?
Vile yako.
Yeye achia apende Mungu.
Hakuna hapo, yeye amekuscratch your back, wewe just scratch back yake.
Eh.
Wewe scratch aje? Wewe scratch aje? Endo provider.
Ah.
But anyway, tukiangalia pia kuna red flags. Kuna a lot of nini red flags. Mimi kwanza yangu moja ni mtu muongo. Mi sipendi mtu muongo. Ati mtu anasema nitafanya hivi and then afanyi. Victor.
Nitakubuyia supper kesho.
Zi, but alikupromise. Unajua madem mtakangi kuelewa.
Ati uniambia ati oh tutaenda place fulani and then hiyo
Sasa
Lakini mbona useme?
siku
okay, unajua alikwambia ni uliza, alikwambia atakupeleka place fulani lakini hajakupea dates, ndio? Ata nakupeleka on this single day. Ndio nakupeleka, si ndio? Ukiambiwa nitakupeleka siku fulani, nitakupea ganji.
Mwaka imeisha. Mwaka imeisha.
Go, hata kama ni 30 years guys, your money is coming.
Ati that year I don't have
30 years.
Your vacation is coming.
the patience.
Hiyo patience ndiyo haiko by the way.
Haiko. So unapata mtu anakwambia oh tutaenda place fulani. Bana unamwachia wewe, unamwachia as the lady, unamwachia yeye as the man a lead, apange everything. But hey, siku inafika bana unashangaa what's not happening.
Yeah.
Eh?
Change of plans, we can go another day, don't worry.
Hapana, hiyo sasa inakuja kwa communication. Unaona? Kwa communication tena.
So unataka kuniambia akikwambia, imagine umeambiwa utapelekwa date kama mdem. Una Saturday. Saturday kafika nikakupigia Friday night nikamwambia I can't make it tomorrow. Dem ni mdem atajam, definitely.
Okay, ita depend.
Atajam. So hiyo communication yangu imesaidia wapi?
Ita depend na mbona.
Ah, ah, venye utaji explain.
Yeah, mbona haita make.
You need to explain yourself. Eh.
Kama it's a worth, kama the reason niko worth it, ni sawa.
But unajua
Actually mi naweza sema personally mi nakwanga very understanding. So mi, as long as you communicate nini effectively, uniambie earlier.
Na ukuwe na reason yenye na make sense.
Na reason ina make sense, mi nitaelewa.
Una understand? Nikwambia niko
Understanding girlfriend.
Ati uko? Hapana.
nafurahia.
Hiyo hapana, usitumie hiyo term.
Ni hiyo, si understanding girlfriend.
You are understanding girlfriend.
Understanding person.
Yeah.
Ukisema girlfriend ya
Girlfriend.
I think ndio
hiyo
You are a person.
si mtu wako ndo amekwambia sasa make kitu kasema you understand.
itasumbua.
I understand.
Ndio
Yeah.
Lakini
nimekwambia kuna venye uta communicate na the reason utapeana. Si ati tu na understand tu hivyo fua. Yeah.
Ah, no, mademu hapana.
Lakini red flag ingine hapa hii ya nini? Ati unashinda mwanaume ameshinda akipost madem ati happy birthday, TML, sijui nini. Mbona ushinde shinda umepost madem wengine?
Simu ni yangu.
Angazeeka pole pole.
I know the phone is yours, but basi ni mute, nisione.
Simu ni yangu. So nisipost sister yangu, nisipost cousin zangu, makuzo.
No.
Family members wa post.
Family sina issue na nini.
Wako
Lakini ati sijui besti yako, ati besti besti.
Ati huyu tulisoma na yeye
we nikikupost na niwaambie.
Ati tulisema na mtu wa primary unafanyia nini sai?
primary.
So lakini kwa mademu mnaweza post ni sawa.
Eh?
Mademu kipost boy child ni sawa.
Pia sisi hatutapost.
Na uta post.
Na pia nyinyi tuna expect msipost.
Hii ni birthday, so that's why na expect mdemu ku understanding.
But so mtu umtext kwa ingia inbox yake mwambie happy birthday. Mbona mwende wende far mweze kumpost?
Ya kupost.
Ni picha tu, I
Na
Ati picha.
want pia watu appreciate.
utapata hadi yako akuposting.
Na alafu unapata yako akupost ama akipost unapata alimute watu, unajiview peke yako.
Unajiview. Ama unajiview.
Sikia wanasemanga kwa soko zile manguo zinakunga zimewekwa hapo mbele ndio zina attract sana. Kwa hivyo your mind, so mimi najiwekea wewe sikupost, wewe ni wangu.
Alafu
Wewe nimekuweka.
awe ishia bana.
Ati sasa ingine ndio unauza.
Hao ndio wengine ndo wanauzwa. Hao kwa front line.
Hiyo mentality hapana.
Uko sure hakuna kitu? Juu mbona umpost post kila time?
Hakuna kitu.
Ama unaenda ukilike like pictures za mademu huko Instagram.
Aki.
Madem kwa na issue. Sasa picha za Instagram ni kudouble tap tu, ni kutap tu tukisonga.
Oh.
Ni kutap tu.
Una tap tap.
Ni my friend, wacha nimpe like hata at least views zake zisonge, like zake at least akuwe
Kuna ile
Isonge.
somewhere.
once once, but kuna ile
Lakini unapata our like za vijana ni za wasichana tu ndo muone.
Za mabro hawalike.
Mabra muoni.
Utaanzaje ati kulike ya boy child? Kama ni mori yangu ni sawa, bali mori yangu mimi nda like. Lakini ati mnapata boy child hapo sijui anafanya nini. Au una swipe, una swipe ukienda.
Huwezi like.
But za mademu una like, una support.
Una like, unamsupport.
Wenye wanajua. Wenye wanajua si wote.
Ati wenye unajua bora ameiva, una like.
Ai, bora una like tu, una tap tap.
Una tap tap the screen.
Appreciate nature, appreciate if something is good, you say you're looking good. You're just appreciating the nature.
But going far ya kupost na hizi. Tusikizane. Hapo kwa kupost naye, that's where we draw a big line. We like huko na uingie inbox yake umwambie happy birthday.
Kwanza the worst thing anapost na anakuachia hapo uone.
Aki, mbona uniachie nione at the
So unataka ni post ni
Ai!
first place?
delete?
Nione kwanza, alafu sasa maybe huyo ni keki hata kukushinda.
Hata ni hide bana. Competition, alafu kwanza kuwe mtu mwenye una overthink.
Iko stiff. Mimi kwanza hapo kwa overthink. Niko namba na overthink.
Game over.
Juu mbona umpost? Explain.
What do you mean?
Mbona ni post?
What do you mean? Unambamba?
Wewe cheki
Eh? Uweze kwambia thank you dear.
Anakubamba.
Eh?
nikikupost na nikwambie wewe huyu ni kuzo. We understand.
Ati kuzo, mimi kwanza first of all nifanyie intro na makuzo wako tujuane.
Huyu ni kuzo. Sasa wewe ngoja nikikupostia na kuexplainia huyu ni kuzo.
Eh?
Kesho nikikupost huyu ni kuzo.
Give me the number, give me the number, we communicate. Nijue ni kazini yako ama ni sister yako. Eh?
Sahii makuzo wamekuwa wengi sana.
Makuzo amekuwa wengi, kila mtu huyo ni kuzo.
Kila mtu ni kuzo.
Hadi wengine si kuzo. Kuzo in quotes.
Bana, watu ni wajanja sana.
But you understanding girlfriend, you guys, nyinyi mnaelewa, nyinyi ndio mnaelewa.
Nyinyi watu ni wajanja. Ati my sister.
Usiseme understanding girlfriend.
My sister na jina yake inaisha na Mulamwah.
Na yeye ni msapere.
Anaanzaje kwa sister yako?
Jina yake ya pili ni Mulamwah na wewe ni Njoroge. How?
Ina relate aje? How?
Ati nani kazini yako?
My sister from another father, another mother, you know.
Hizo another father hapana. Ati another father.
Hiyo ndio saa hii iko.
Eh?
Adoption, you know, I appreciate kila mtu ni sister, you my sister from another.
Ati adoption. Adoption hata mtu ukimwadopt unampea jina mpya. Na relate na yako ya familia. Hii yako yenye sijui Mulamwah na sijui Njoroge.
Yes, exactly. Ah, yes, as relate.
Ina relate aje? Mulamwah ni Mluya, Njoroge ni Mkikuyu. Ina relate aje?
As relate.
Nipe namba yake tuongee.
Victor, hebu tuambie red flag moja yenye unaonanga wewe.
Nani? Mi hata sinanga ma red flag, inaweza kuwa na moja leo.
Si kwako, kwa your partner maybe.
Oh, my partner. Kama red flag.
Ama mtu mwenye unaweza taka kudate na yeye. What do you consider a red flag?
Red flag. Mi kwanza sipendi msana niulize huko.
So hiyo ni red flag.
Sio ni red flag.
Sasa this is what I was saying.
Zi.
Lack of accountability.
Ati ukiuliza uko hiyo ni red flag.
Zi, wewe unataka kujua nimetoka, yes, nimetoka hapa sasa podcast.
Yo. Like, but they must ask.
Ama ile too much.
Unataka kujua next step yangu ni wapi? Unataka kujua yes, niko tao. Sasa nikishatoka tao unataka kujua niko wapi?
Sasa tu lakini sasa Viki jameni. Unajua unanishangaza.
Sasa usiulize uko wapi?
Ayo, unataka kufanya kazi ya mzazi? Wachia kazi ya mzazi ni huko.
Ah ah. Saa zingine unauliwa. Sasa nisiulize.
Nani anaulia wewe sasa?
Yeah.
Wewe.
Ah, ah. Ukiona sishiki simu jua si huko.
Sasa nisikutafute.
Lakini kuniuliza ati, "Oh, uko wapi?" Unakaa after one hour. "Eh, babe, uko wapi tena?"
Ah, mimi lazima nikuulize.
Najua hiyo haingetokea kama ungesema in the first place, "Eh babe, leo asubuhi niko na meeting and then saa
Yani nini?
Place fulani fulani.
5 I'll go somewhere, then saa 8 tena tutaongea saa 10."
Utaelewa. So imagine hiyo sasa ndio hii situation nyingine ya red flag ingine ina lead to hii red flag.
Lakini
Unajua mimi circle yangu mostly ni madem, si ndio? Unajua circle yangu,
Mbona uko na circle ya
mbona sasa
ah, zi.
madem in the first place?
kwanza hiyo sasa ni red flag. Hiyo ni big red flag.
Yaani Victor akiwa amesimama hivi ni red flags tupu.
Wewe ni red flag.
Actually the biggest thing, unajua my next circle ni madem ndo the biggest circle, si ndio? So in that circle utataka consider, unajua sasa ndo utashinda umeniuliza, utataka sema utaniuliza hata nikwambia leo naenda, leo niko tao, leo niko gig mahali. Na unajua circle yangu mingi nakwanga madem.
Ukifanya nini na madem, by the way? In the first place, unafanya nini wasichana?
Eh?
Hiyo circle yako mnafanya?
Okay, it's work related.
It's work related friends me.
Friends mnafanya, mna
Friends
So unataka tu 90% wako maboy chali.
hang out ama? Ah.
90% perfect.
Lakini friend wako si ni dem wako. Yeah, you're supposed to hang out with.
90% maboy child iko sawa.
Ah.
10% madem iko sawa.
Hiyo ni term ya mdem akisema 90% ya boy child iko sawa, ni sawa.
Sasa wewe mtu wako unaweza taka kuwe na male besties nini 90% na female friends 10%.
Bestie si mbaya, wewe jibambe.
Also hiyo si
Unataka bestie jibambe. Bestie si mbaya, madem anakuanga amekataa hiyo story.
bestie men. Kama it's a girl, kama kona bestie mwanaume iko tu sawa.
Eh? A girl na bestie mwanaume.
Yeah.
Si ni sawa?
Iko sawa.
Oh.
Ni sawa.
Ni sawa.
Lakini we Victor, we
Si inamaanisha pia
Hiyo iko sawa kwako basi. Eh.
ni
unajua, bestie ni mtu anaweza ako next, mwenye anaweza come next after your person, si ndio? What's bad about that?
Hiyo ni deputy.
Eh?
Atapandishwa cheo ukitoka hapo.
Ni haijaapishwa rahisi.
Ataapishwa.
Obvious anapatanga more focus than the real president, the deputy receiver more. Lakini sawa, bestie si mbaya. So mde mkuuliza uko wapi? Unafanya nini? Juu unajuanga tu nakonga na Shiro Njeri sijui nani.
Mimi lazima nikuulize.
Ah, no, mimi usiniulize ulize hivyo.
So utaki uulizwe. Hata saa zingine ulinyongwa.
Ah.
Yeah.
Nisiulize.
Utasikia tu kwa news.
Ningoje tu news.
Utasikia tu kwa news.
Ati mwili imepatikana.
Mwili ya Njoroge imepatikana imeangushwa sijui wapi. Hakuna ulimi.
Eh? Najua na saizi wewe ndio utaulizwa juu
Manze.
Imagine.
maybe.
Saa zingine tuliongea na wewe usiku. Wakichukua simu yako atapata mimi ndio the last person you talk to. Huyo sio umeniletea shida. Mimi niambie uko wapi? Uko na nani? Unafanya nini? I just need simple.
Na ni kwa nini? Na ni lazima.
So sikiza rules, nafanya nini? Niko na nani? Kwa nini?
Lazima mkuwe na yeye.
Simple.
Umechukua parenting needs.
Na mnafanya nini na yeye at the first place?
So you're just relaxing.
Ati mna chillax? Kwani si uchukue manzi yako mwende mkarelax na yeye?
Jota ni mdem nikwambia niko out na maboys. Nimeenda kuchill na maboys. Utakataa kwa mimi ni pure percent ni boys, utakataa.
Tunakuchapia tu video call nione. Sina ubaya, sitaongea. Nyamaza. Sitaongea.
Ukifanya hivyo mbogi yangu inaweza kufanya mbaya. Tunapanga line boys wote. Unataka video call? Ni sawa, lakini hiyo mademu atakangi kuelewa. Ati niko out na maboy. Leo naenda kuna game na maboy. Kwanza kusikia naenda kuna
Tunaelewa, it depends the way umejiexplain. Unaenda na maboys na nijue ni maboys wa gani.
nikwambia leo naenda kuna game club.
Juu umejua kuna wengine watakupeleka pabaya.
Sasa pia boys utaki mtembe na mnataka aje girl child, mnataka aje?
So just tell
Pia nimekwambia naenda club na maboy, shako issue.
mnaenda na maboy, hamwezi piga sherehe maboys peke yake.
Maboy aje.
Lazima mmetafuta mbogi ingine pia inakuja.
Ah, zi, ni maboys.
Inakuja kwa join, eh? Umejua hapo sisi amini ama tuende na wewe.
Ah, no, huoni sasa hiyo ni kunichunga.
Lazima nikuchunge juu wewe ni wangu.
Hiyo ni red flag. Hiyo ni red flag.
Lazima nikuchunge. Mbona nisikuchunge?
Nichunge, jo niko si niko kwa nyumba.
Mbona unajiita basi wangu?
Niko kwa nyumba mimi
Ai.
Ati ukiwa kwa nyumba ndio wake.
wako 100%.
Achukua kwa nyumba ni wangu.
Huku nje we
Ni wa watu.
Wow.
help the needy. We are just helping the needy.
Kila mtu.
Hey, Victor, hiyo ni usherati unasambaza huku nje.
Victor, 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 Victor.
No, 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 no.
Hivyo ndo comrades wako.
Ah, imagine hivyo ndo comrades wanakuanga. Sisi msiseme Victor. Top boy, top boy, mambo yangu ni ndo wapanga, acha ndo wapanga tu after show.
Tunaongelea Victor sasa. Ziko top. Uko top.
But hivyo ndo but unajua pia macomrades wanaingia mama first year vile umesema wanaingia the blood itakuwa hot.
Tatupanga.
So ina leading kwa hizo situations za relationship mingi campus.
Damu itachemka.
Unapata first year kuna mzee yule wa fourth year huko wametulia na yeye, walipatana aje? Waliingiaje box yake kuja ni fourth year? Ni hivyo tu.
Wanakuanga waongo bedhi, wanadanganyanga watu.
Kwanza mafodhia.
Alafu unajua ukiwa first year uko very naive. Hata ujui. So hey, watu wanakuanga wajanja. Wanakuja wanakudanganya, oh, ukiwa free kuja kwangu tutachill.
Na sijui mbona wanaaminingi hata ma fourth year wako single.
Kumbe
Yeah.
Unaamini mtu ati Nadia kwambie du ticket yako single.
Sasa kama moja mwana na mtu.
bana, alafu unakuja unapata msichana anakuja anakutishia. Fourth year anakuambia, "Ni wewe ndio nimekuona na chali yangu."
Mimi kwanza nikiingia kwako TV kama ni fourth year ama kama hata si fourth year, nitafanya checking, nitafanya kwa hiyo nyumba ile silently.
Tara.
Wewe ngoja.
Niko tu nimeketi hivi but macho yangu iko chini ya kitanda.
Hadi umeona stopper ya earring.
Zi, we, so nyinyi ndo mnaingia kwa nyumba ya maboy child mnasema mnapata ni safi, mnasema haiwezi kuwa solo.
Hapo tunaanzia.
Ndio, mnasema haiwezi kuwa solo.
Huwezi niambia ati nyumba, unajua tunajuanga maboys wa campus venye wanakuanga.
Yeah, tunawajua.
Tunawajua venye mnakuanga, mnarushanga tu vitu tu venye mnataka.
Zi, mtu decent, mimi kwangu ukiingia sema ni mimi niko peke yangu.
Alafu sasa nikuje kwako nipate umetandika bedsheet ya white, carpet ni white, vitu ni white. Naye anang'arisha hizo vitu.
Kuna laundry machine, kuna kaosha kosha carpet, kuna hai.
Hakuna laundry machine hapo.
Na I can hire someone akuja afanye afue.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unaona?
Watu si wajinga bwana
Watu si
Wenyewe ndo mnatu
Victor.
wajinga.
misjudge. Wewe kwanza watu mnasema alikwambia ukienda kwako ukaenda tu mchillax. Wewe si ulijani kuchill. Si uende uchill kama boy, girl child.
Kwanza hata naangalianga size ya viatu. Naona ingine ni size ndogo, ingine ni size kubwa.
Unashangaa hii difference.
Tumini ya ndogo ni ya nani? Eh? Lazima nikuulize.
Unashangaa hii difference kwani inatokea wapi?
Inatokea wapi? Kwani kuna venye mguu yako ina
Watu maboy hupenda extra large shoes by the way.
mnapenda extra large.
Ati extra large shoes.
Na kuna wenye maboy anapenda viatu fitting.
Zinawafinya.
So huyo siku kuna unajua kuna kiatu pia mimi nikivaa kuna kiatu ndachagua ikuwe fitting, nyingine ikuwe extra large. So ukipata zitoshani, zote ni zangu.
Ah, huu ni kama unatupima.
Ukiona ati nimevaa high heels nafanya nini kwa nyumba, sijui nini, wewe jua hizo ni za kufanya content.
Ah.
Ni za mimi napiga content tu usiku hapo.
We bana unatupima bana. Wewe unatupima.
Usijudge boy child.
Hatunafanya nao content.
Ni za content.
Aki men can lie.
Men can lie.
Huh?
Lakini hebu wanaume mkwe tu wazuri.
But hizi
Kuwa wazuri itawacost.
Mimi ni wazuri.
campus relationships watu wanafaa kuwa careful, I'd say.
Hapo kwa mzuri.
Juu unapata most of the cases za watu kuuliwa, nini couples kuuana, mostly huanzia pale campus. Unapata maybe sijui nani alicheza nani, huyu akakuja akamuua. Unapata Victor anakuanga na ile hasira ya huko Shimalavandu. Akifanyiwa kitu kidogo tu hivi anakasirika, anachukua kisu.
Kisu, eh?
So unapata amekosewa na mtu wake maybe, or amepata the girlfriend na someone else, anakasirika and then anakuja ana live the lady. So unakuwa tu careful ukidate.
Si lazima.
Hata si maboy peke yake, hata madem kuna wenye hufanya this thing.
Wanaoshana na acid huku nje
Yeah,
Lakini by the
vibaya sana.
actually I saw a video.
way, do you know what? Kuna there are other girls wanapendanga vitu relationship toxic.
Toxicity. Yeah, hata kuna madem wanakuanga toxic kwa sababu ndo nakwambia I saw another video. The girlfriend alipata boyfriend yake with a lady. So the girlfriend akaamua kuendea huyu boy. Kuendea the girl. Alimkatakata nywele, akamchapa, akamwambia nisiwahi kuona karibu na mtu wangu tena. Yeah, imagine.
Lakini sita mimi nikipata na mtu wangu si nikutandike tu. Juu namfanyi hujui ako na mtu.
Ai, miss
You can fight for me.
I can fight.
Unataka kama wewe 20 waletwe. You can fight for someone.
I can fight for someone I love.
vita vita kabisa.
Hapo na tunashikana tu mtu wangu.
Walai.
Hapo lazima tushikane.
I siwezi.
Penye nitagonga nita count.
I would never do such a thing.
Juu mbona ukuwe na mtu wangu?
Yeah.
Si chapo huyu mtu wako ndio ako na tabia mbaya.
Kwanza mtu wangu kwanza hata yeye ndio naanza na yeye kwanza.
Zi.
Wachape
Nakarusha
Unapiga wote.
wote.
huko nje.
Bas, at least now you are talking. Juu mi sioni hata kama mtu wako ndio ako na makosa, yeye ndio ako na makosa na yeye ndio anaendanga akiongelesha wale wasichana wengine.
Sisi deal na udem peke yake.
Utaendanga ukichapa wasichana wangapi kwa barabara?
Naachana na huyu mwanaume kwani hata
But how sure you utakuwaje sure tena unaendeanga? Labda akipita hivi, unajua siku hizi madem ndo, siku hizi madem ndo dangerous.
Kwani wewe ni mtoto?
Actually madem ndo na approach.
Hata kama kwani wewe ni mtoto?
Zi, tunaka facts.
Si unajua kujiongea useme no, I'm not interested.
no, I'm dating.
I'm dating.
Lakini kuna mwanaume anasema I'm dating kweli.
Imagine, we iko,
Wote wanakuanga single.
What, I'm single.
Iko.
Single and searching.
We imagine kuna
And ready to mingle.
unapita tu hivi kwa njia ulikuwa unakula nini yako hapo, bajia bajia zako hapo mwitu. Upite hivi upatane na KFC hapo mbele. Ai. Unatupa bajia mwitu kwanza unadila KFC alafu you know.
Hey.
Lakini hiyo ni part of the process, ma follow the process. Wakisema that one was meant to be yours, labda yenye muona sasa ndio hiyo ya.
Acha nikwambie, Victor anaweza act polygamist.
Who are you to resist?
Huyu ata act polygamist huyu.
Huyu ata act.
Ni procreation ya God, unasema vile God alisema go and fill the world.
Hakusema with many ladies, jamani.
Yeah. Bado naweza kupea saa ingine usione hivi pia hiyo kitabu mimi huchambua.
Nasema.
Kuna ingine anasema let all come to me. Inakuwa gani hiyo? Akiwaambia ati let everyone come to me. Unasema let every lady come to me.
Hakuwa amesema ni nyinyi.
Wewe unari wewe.
Alikuwa anasema mbona unajua hata kama wanasemanga kila mtu ako na interpretation yake ya the Bible.
Alisema Bible.
Victor, hii yako hapana.
Alisema let the children come to me, not women come to me.
Ati let.
So it's wrong when most ladies say call younger people daddy.
Or men.
When you say, yeah, some ladies
Daddy.
Kwani hiyo time wakiandika hiyo Biblia walikuwa wanajua mtaitanga wanaume daddy?
say daddy. So see, daddy asema let every children come to me. Yeah. So I don't blame the boy child in this such situation.
Victor, naona ndio maana uko single.
Ni life, ni life.
Naona the reason why.
We are trying ni life.
Life. You need to push.
But I'm one of the most sane people I've ever met. Sure, nipate after podcast, you know me, the real true me sasa. Yeah.
Labda mpatane huko tu nyuma ya tent. Otherwise tukiangalia red flags zingine, kuna lack of accountability. Let's say someone amekukosea na hataki kukuwa accountable for kitu yenye alifanya. Kuna hao watu pia na apologies zao very funny. Ati amekukosea na haezi sema, haezi apologize. Unaona tu ameanza kuact differently. Ha? Tumaua hapo na kupeleka out. Na hataki kusema, kuguzia ile story ya venye alikosea.
Ama.
Hiyo ni another way ya kusema pole, lakini
But huwezi soma tu signs na kupeleka out juu nimekosea. See, that's another way of
hapana.
Ama anze kutafuta
apologism.
No, no, no.
makosa. Mjua kuna wengine wanajua kutafuta makosa. Akishakosa anatafuta, si wewe ulifanyanga hivi na hivi.
Na nikakuacha.
Ah, hiyo ni tabia ladies.
Na ati nikakusamea, so what do you expect?
Hiyo ni tabia ladies.
Zi.
Umewezekelea man. Hiyo tabia ladies.
Hapana, hatuwezi sema ati ni ya ladies.
Wanaume pia wanapenda kuwekeleana. Ati the last time nilikupata ukiflirt na mtu fulani fulani.
Yeah, si hadi mimi ndo maana hata mimi nisamehe.
Sasa mimi sasa ni kulipishana.
Si ni 50-50. Si tushamalizana basi, tushamalizana.
Mtalipishana mpaka muachane.
I did this, did this, ni sawa.
Ati imekuwa fair sawa.
I know this is a fair relationship flowing. Hata ni hizi masigns ni mingi. Si lazima mtu akwambie pole. Sasa kwa nimekosea nikwambie, acha leo nikupeleke out nikuspoil. There's another way of
No.
Hiyo ni kusema pole.
apologize.
Zi, mi kaa na outing yako.
Yeah, I've already apologized.
Hiyo kwenda out naweza jipeleka. What I need from you is an apology na ukweli wa accept kile ulifanya na useme utarudia.
So in a relationship you're good with the word from the mouth. Sorry.
Hapo ndo tunaanzianga. It all starts there, ama inaanzianga kuongea.
Do you know you're speaking word out of negative 100 women in the outside?
Zi, inaanzanga na kuongea, inaanza na okay, I acknowledge nilifanya hivi and hii ita happen again. And then inakuja kwa action, mtu anakosa kufanya kile alisema hatafanya tena.
Bora usirudie kitu ulifanya.
Yeah.
Guys, time imeenda. Na venye tuko na story mingi yake, hata sijui time.
Yeah, life haikuisha.
Lakini in the next episode tutakuja tena na hii story. Hii story hatuwezi achia hapo, ama ni aje?
Ni hivyo hivyo.
Lazima tuta dig in na tujue ni akina nani wako na makosa. Kama ni hao wanaume ama ni sisi, tutajua.
Bochel is well represented. You can never fail you.
Na make sure pale YouTube channel mmecomment, una like, una share na make sure you subscribe. RCM Radio.
Yes, manze, mna turn on the notification bell. Ukuwa unapata notification every time that we are posting. Follow our social media pages pale Facebook, pale Instagram, pale TikTok, zote at RCM Radio.
Radio station.
Yes.
We are here for you guys. We want to entertain you all.
Yeah. So it's a bye for now.
Bye for now.